Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyejalia nikaumbwa mimi na kila kilichomo ndani ya ardhi hii. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi maarufu kabisa katika kuweza kukujali wewe, katika namna ya kuweza kukufundisha, kukuelimisha, kukuelewesha mambo yote usiyoyajua ya hapa duniani. Pia huwezi ukaelewa chochote bila kuwa na elimu. Ndugu zangu, hata kitabu cha Mwenyezi Mungu, hata nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambiwa kitu cha kwanza kwamba asome. Kusoma kuna tafsiri kubwa sana. Kusoma kuna maana kubwa sana. Kusoma ni kuelimika, ni kufuta ujinga na kuweza kusonga mbele. Nasema maneno haya makusudi tu kwa sababu wako binadamu wengi wanapata tabu nyingi sana, lakini kwa ajili ya ujinga. Hata ukisoma vitabu vile vyenye hekima kama Biblia vimesema kwamba wenye waliokosa maarifa ndio wanaopata tabu na kuteketea. Sasa wewe ndugu yangu, nataka nikufundishe elimu kidogo kidogo ili uweze kwenda nazo, uweze kuelewa kwamba tunafanya kitu gani. Leo ninakuletea somo fupi sana, tena somo dogo sana, nakuletea vidaka vya nazi. Wengi mmekuwa mmeviona vidaka vya nazi vikiwa vinaanguka vyenyewe, lakini hujui, unasema hizi ni nazi changa zinaanguka zenyewe. Nataka nikufundishe kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nimekuwa na kuelimisha na kuelewesha na kufahamisha. Uhakikishe kabisa kwamba majini, kuna baadhi ya majini wanakaa katika hii minazi mnayoiona iko katika majumba yenu. Kuna baadhi ya watoto wa kijini wanapenda kucheza katika minazi, hususan nazi ambazo zinakuwa bado ndio zimekuwa changa. Na ndio sababu zinakuwa na ishara, unakuta inakuwa na ishara ya mwezi, nazi changa. Sasa vile vidaka wanapokuwa wale vile minazi vichanga wanapokuwa wanakimbizana katika michezo yao, huwa wanavikanyaga aina fulani ya majini au kabila fulani la majini, vile vidaka vinaanguka chini. Kumbuka hizo ni risasi tosha kabisa za kuweza kukufanya uweze kufanikiwa mambo yako, na ni risasi tosha za kuweza kukufanya uweze kuteketeza maadui zako. Vile vidaka, tafuta vidaka saba kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili ya manufaa yako. Vidaka hivi saba vichukue, viweke katika kiganja chako, kisha visomee alam nashra laka sadrak. Soma hizo mara 11 alam nashra zako, kama ni mara 11, mara 13, mara 15, lakini isizidi mara 21. Ukishamaliza vichukue uviweke katika maji ya bahari, maji uliyochota baharini, unachukua unavitumbukiza mle. Ukishavitumbukiza mle, unatia yale manuizi yako unayotaka kwenda kuyafanya, kwamba hiki nanuia kulipa kisasi cha aliyemdhuru ndugu yangu 1 2 3 4 5. Hiki nakifanya kwa ajili ya jambo langu, mambo yangu yafunguke. Nimefungwa mikosi, nimekuwa na mabalaa, nimerogwa, nimefanya nini, biashara zangu zimekataa, zimefungwa, mashetani wabaya wamenichezea, nataka nizifungue kwa kutumia dua hii inaitwa Alam Nashraha. Nazungumza hivyo kwa sababu naongea Kiswahili na nyinyi ninataka muisome, mwatafute mashehe wakubwa waweze kukufundisheni au wakusomeeni, lakini dua bora zaidi ni unaisoma wewe mwenyewe. Ukishamaliza vile vidaka, unakwenda njia panda au sehemu kunakokuwa barabara kubwa mbili zinapishana, unakaa pale, unaanza kukitupa kimoja, kinakanyagwa, kikikanyagwa na gari unatupa cha pili mpaka vyote saba. Alafu angalia, nakupa masaa 21 utaona majibu yake. Lile ulilokuwa umelikusudia utaliona tayari linakuwa limetekelezeka. Nifate DM ili niweze kukuelewesha kwa utaratibu na kwa ufasaha. Kumbuka, elimu yoyote inapotolewa huwa kuna kitu kinaitwa ufunguo. Lazima upewe ufunguo wake uweze kufungua ili uweze kwenda sawasawa.
Lakini wako watu wanakaa anasikiliza mafundisho yangu na yeye anajifanya kwamba anajua, anakwenda anachukua, anakwenda anafanya, alafu haoni matokeo yake, ndo anakufuata, shehe, ulisema hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nimekueleza kwamba usome Alam Nashra, lakini hujui mwisho wake utakomea wapi, ndio ufunguo. Au ni nani aya gani utakayoirudia, huwezi ukajua ni mara ngapi, huwezi, sijakwambia. Kwa hiyo inaifanya ufunguo watu duniani tusigeukane wanyama, ila nimekupa elimu kidogo ili wewe mlimwengu uweze kunitambua mimi Mwalimu Daudi Abdalla Sagai, uweze kunifahamu kwa uzuri bila kufanya lolote baya. Karibu katika vipindi vyetu vingine tuweze kuendelea na mada zingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.